Nadhani ni mama wa Kidigo yule, ni mama wa Kidigo ambaye amepata maji karibu. Anatoa shukrani zake lakini kwa lugha yao, ila ukimsikiliza kwa karibu unafahamu anasema nini. Kwa hiyo tulisema kwamba sisi serikali tutaleta maendeleo maeneo yote ya Tanzania, lakini mwisho wa siku tunataka wananchi wenyewe ndio waseme. Sababu tukisimama sisi tukisema tumefanya, tumeleta, tumefanya, tumeleta, naweza mkawa na wasiwasi kidogo. Lakini wakisimama wakilishi wenu wabunge, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, wakisema yale yaliyofanywa na serikali, sisi tunatia tiki kwamba hayo mambo kweli yamefanyika na serikali imewajibika vyema. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Pamoja na hayo, ndugu zangu, pamoja na maendeleo yote yaliyoletwa ndani ya wilaya ya Handeni, lakini kama mmesikia hapa kuna changamoto bado, na hiyo ndiyo hali ya maisha. Huwezi kuishi bila changamoto hata moja, na hakuna serikali yoyote ulimwenguni inamaliza changamoto zote na ikabaki hakuna changamoto, hakuna. Kwa hiyo kuna changamoto bado zinaendelea, na kwa sababu tunazaana, watu wanaongezeka na nini, changamoto zitajitokeza, mahitaji yatakuwa makubwa zaidi, na serikali ipo kutoa huduma. Changamoto ya kwanza amesema vizuri mbunge, umeme kukatika katika na upungufu wa umeme, lakini kama alivyosema ndivyo tumeshaanza kuifanyia kazi. Lakini changamoto nyingine ambayo imezungumzwa hapa, ambayo amezungumza mwenyekiti wa chama mkoa, ni ufinyu wa barabara yetu hii. Waziri yuko hapa ameshalichukua, tutaona jinsi ya kulifanyia kazi. Lakini changamoto nyingine ambayo mbunge ameisema ni wilaya hii ya Handeni, nadhani Handeni vijijini kuwa wilaya kamili. Nadhani mheshimiwa mbunge jibu analijua, anauliza sana bungeni, si yeye peke yake na wengine, na tunawaambia kwa sasa uchumi bado haujaweza kukata maeneo mapya ya utawala. Bado tunahudumia maeneo yaliyopo, tunahakikisha maeneo yaliyopo yana huduma zote, alafu ndio tutakata maeneo mapya ya utawala. Kwa labda tusubiri mbele kama alivyosema kwenye 26, 27 huko, kama uchumi utakuwa huku umeimarika vizuri, tunaweza tukakata maeneo mapya ya utawala. Lakini kabla hapo bado hatujaweza kukata maeneo ya utawala. Nihitimishe ndugu zangu kwa kuwashukuru tena tena sana sana kwa mapokezi mazuri, lakini pia kwa kuja kwa wingi namna hii. Wakati naingia eneo hili nilikuta watu wengi barabarani kote wamenipokea. Nikaa najiuliza mbona watu wako njiani huko tunakokwenda kuna watu wepi? Nilipoingia hapa nimepigwa butwa ndugu zangu. Nawashukuru sana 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 sana. Huu ni